Mtazamaji wa Ayoma TV, tuko na Aman KYATTA, mchezaji ambaye siku ya jana alitoa chozi, chozi la mtu mzima jana alidondoka katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Ni kwa sababu tu alikosa ubingwa wa kombe la FA, lakini pia kocha Nasreddine Nabi alimfuata na kumbembeleza na kuambia kwamba hii ni mpira, lakini pia ilionekana kuwa ni fair play kwa sababu ni kocha wa Young Africans akamfuata Aman KYATTA. Kwake imempa tafsiri ya aina gani katika maisha yake ya soka? Amani, kwanza niwape hongera kwa ushindani ambao mmeuonyesha siku ya jana.
Asante, asante sana.
Ilikuwa fainali ya aina gani nyie kukutana na Young Africans ambao hawakupoteza ligi kuu na walikuwa hawatamani kupoteza kombe hichi?
Yaani tuseme ligi imechezwa msimu huu na pia mashindano ya Azam yamechezwa kikombe. Nafikiri ndo mechi bora yani kwenye hii msimu kwa sababu imeonyesha challenge. Yanga ni amekuwa bingwa, lakini tumempa challenge ambayo hakuna mtu alitegemea, hata Yanga wenyewe hakutegemea. Kwa hiyo nafikiri Watanzania wote wameona kwamba hii ndio ilikuwa game bora ya msimu mzima wa ligi yetu yani.
Mlionekana kuwa wepesi sana kuivuka safu ya ulinzi ya Young Africans. Ni kwa sababu tu Bakari Mwamnyeto mlishacheza naye au kulikuwa kuna siri nyingine ambayo mwalimu aliwatobolea?
Kusema kweli ni maandalizi yetu. Nashukuru mwalimu kwamba alituandaa kisaikolojia kwamba tufanye nini, na hata kipindi ambapo Yanga amefunga goli la pili, nakumbuka mwalimu pia alitwita akatupa maelekezo mengine, akamwambia tayari tushafunga, kwa hiyo tukabadili tena mfumo, na ule mfumo ambao mwalimu amesema tucheze tukapata tena goli. Kwa kwamba mwalimu alikuwa anajua tunafanya nini, na kikubwa kwamba tu watu wasikilize mwalimu anatupa nini na tunafanyia kazi pale uwanjani.
The Wonder Kid Dennis Nkane akaja karibu kile ambacho tayari mlikuwa mmekitanguliza mbele, kwa sababu watu wengi walishaamini kwamba tayari Coast wanaondoka na ile kombe, lakini Dennis Nkane performance yake kwa dakika chache ambazo alicheza siku ya jana.
Kusema kweli tulivyofunga goli la tatu mimi mwenyewe nilikuwa naamini mechi imeisha. Lakini huu ndo mpira, that's football.
Kwa upande wako ulionekana kulia baada tu ya nyie kukosa mikwaju miwili ya penalty, lakini Young Africans wakawa tayari wako mbele kwa mikwaju minne, na kocha Nasreddine Nabi alikufuata. Kitu gani kwanza alikueleza?
Alipokuja pale aliniambia umecheza game nzuri, umeonyesha uwezo wako, lakini huu ndo mpira ulivyo. Timu imeperform timu yako, lakini sisi tumeshinda. Kwa hiyo chukulia na maisha ya mpira ndivyo yalivyo, kucheza vizuri na kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo chukulia ni challenge. Kwa hiyo usife moyo. Huu ndo wakati mwingine tena kuanza kujipanga ili ufanye vizuri zaidi.
Maneno yake yalikupa nguvu kwa kiasi gani?
Alinipa nguvu kwa sababu yeye ni kocha wa mabingwa. Kwa kunipa maneno kama yale kwamba yananifariji na kunifanya kwamba next season ni jitihada ambayo nilifanya msimu huu nifanye zaidi ya hapa nilipofanya.
Nani amekuwa the best kwa upande wa Young Africans, kwa sababu tunajua Coastal mmetoa mchezaji bora na mfungaji bora wa michuano?
Kwa upande wa Yanga, Feisal ndo alikuwa bora, alitesa sana. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani.